Gani mwanafamilia wa 2gether Online, na kutumia tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mwijaku ameamua kumjibu Sharifu Majini, Sheikh Sharif Majini kuhusiana na utabiri wake wa kusema kwamba mwaka huu kutakuwa na wasanii ambao watafanya vizuri, na akasema kwamba Harmonize ajitahidi kupambana kuweza kuwafikia kina Alikiba na Mondi, lakini Mwijaku yeye ameumia kile kitendo cha kusikia kwamba yani Sheikh Sharifu anasema kwamba Harmonize si wa kulinganishwa na kina Mondi kwa sababu Mondi level yake ipo juu sana. Mondi yeye kashapiga hatua, yani hayupo tena kwenye level kama hizo ambazo mnamchukulia. Yani Mondi yuko za juu, na akisema kwamba mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Sasa hicho kitendo cha baada ya kuwa ameongea hivyo, Mwijaku akawa amejisikia vibaya sana na kusema kwamba kwa maana yake unamchukulia Harmonize ni msanii mdogo sana, yani hao wengine ndio wakubwa, sio? Akawa amemjibu Mwijaku, akawa amemjibu Sheikh Sharif Majini na akaandika na kumwambia kwamba wewe fanya tu kazi zingine, lakini kwenye mambo ya muziki tuachie sisi. Hebu tumsikize kwanza hapo Sheikh Sharif akiwa anaongelea kuhusiana na swala la muziki na wasanii wa Tanzania, hapo tuone Mwijaku alikuja kumwambia nini.
Kwa hivyo mziki wa Harmonize na Rayvanny hawa wasikwepane, wakikwepana wanajisumbua, na wala Harmonize asiende level ya Kiba wala Diamond, apambane na huyu kwa sababu level yake itaenda juu, itapita kuliko wale. Yaani hapa nisikilize vizuri, mwenye akili atanielewa. Yaani itapita kuliko wale. Umeelewa? Nazungumza, kuna vitu hapa vinateremka kichwani, maono hayo. Fanya kazi kwa mwaka huu, anayempambanisha Diamond na Harmonize anafanya makosa. Level alofika Diamond ni kubwa. Harmonize apambane ili afike zaidi ya pale, lakini sio apambane na huyu. Hilo ni kosa. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Level ya huyu ni kubwa. Nyota ya huyu pia ni kubwa. Huwezi kuifananisha nyota.
Kwa hivyo kumsikia hapa Mwijaku akamposti na kuja kusema kwamba akamposti na kuja kusema kwamba mwambieni atulie afanye kazi yake ya kuagua majini na mafusho kwa wale wasiopata ujauzito. Kuhusu wasanii wetu mwambieni kuhusu wasanii wetu mwambieni tumewakabidhi kwa Mungu na atatenda miujiza tu. Huwezi kumfananisha Harmonize na takataka asiye na mbele wala nyuma. Acheni kumfananisha Harmonize na takataka asiyekuwa na mbele wala nyuma. Kwa hiyo kaeni kwa kutulia kabisa. Huyu shehe mwambieni atulie afanye kazi yake ya kuagua majini na mafusho kwa wale wasiopata ujauzito. Kuhusu wasanii wetu mwambieni tumemkabidhi Mwenyezi Mungu na atatenda miujiza. Huwezi kufananisha Harmonize na takataka asiyekuwa na mbele wala nyuma. Sasa baada ya kusema hivyo Mwijaku, naona hapo maoni ya watu pia yamekuwa ni mengi sana, akimlaumu Sheikh Sharif kwa utabiri wake, utabiri usiokuwa na maana. Huyo akaja sema kwamba ila wewe jamani mpumbavu sana, unamuita takataka mtu aliyechukua tuzo ya BET. Toka tuanze mziki hakuna msanii hata mmoja 2022. Punguza ujinga Mwijaku. Kwa sababu hapa yeye alikuwa anajaribu kulinganisha, Sheikh Sharif anasema kwamba Rayvanny ndo level ya Harmonize. Kwa hiyo Harmonize apambane kwanza, apambane kulingana na Rayvanny, lakini baada ya hapo sasa akishatoka kwa Rayvanny ndo nyota yake itakuwa kwenda kuwafikia kina Alikiba pamoja na Mondi, lakini kwa sasa hivi akae kwa kutulia kwanza Harmonize. Sasa Mwijaku anasema kwamba usimlinganishe Harmonize na takataka asiyekuwa na mbele wala nyuma. Huyu anamwambia kwamba hivi wewe Harmonize hajawahi kuwa na tuzo yote kubwa, lakini Tanzania mwenye tuzo ya BET ni Rayvanny. Kwa hiyo unamuita takataka kweli? Unaheshima kweli? Wanasema kwamba umewakabidhi kwa Mungu. Kwa Mungu gani anayependezwa na uvutaji bangi, uzinzi, kufuru, kushuti video na mabinti wakiwa uchi? Upuzi tu wewe. Hebu acha kuunganisha kumuongelea Mungu kwenye mambo ya ajabu ajabu yasiyokuwa na maana. Wanasema huyu ni mpuzi tu, ni tapeli, anajifanyaga mganga alafu hamna kitu. Wanasema kwamba wanasema huyu Sharif Majini atapeli tu, mimi nina ushahidi, pesa zangu zimeenda bure pale Mabibo Leli alipopita ofisini kwake, nilipita ofisini kwake afa akajifanya anataka kuniagua, kumbe wapi na wapi. Hayo mimi siyajui, ila ninachotaka kuleta mimi ni ushindani, Mwijaku kumjibu Sheikh Sharif Majini ya kwamba wewe endelea tu kufanya kazi ya kutibu wadada ambao wanataka kupata watoto, lakini mambo ya mziki tuachie sisi. Mziki tunaojua sisi, wewe kaa na fanya mambo yako mengine. Usimlinganishe Harmonize na wasanii ambao hawana mbele wala nyuma. Wanasema kwamba wewe Mwijaku na huyu jamaa akili zenu moja, yaani wote nyie hamna akili, na kama zipo basi ni nne tu, ndio maana ndio zilizobakia kichwani mwenu. Hamna akili kabisa, hamtofautiani kwa ujinga maneno ya kijinga mnayoyaongea na kila kitu. Wanasema kama wewe uko na wewe uko kulopoka lopoka kwako, ipo siku yatakukuta kama ya Job Ndugai, endelea tu. Wanasema kwamba na uhakika umeenda kwanza kuomba msamaha ndo kaandika hivi. Unatupia nuksi, siku ukienda Clouds unaona bahari nyumbani, unakuta baba malichui. Wanasema angalia, usije wanasema kwamba why unakuwa karibu na takataka jamani. Huyo anasema kwamba Mwijaku njoo nikuone, maana umekula pilipili unawashwa kulopoka kila siku, unaongea vitu ambavyo vina maana. Wanasema ujue we Mwijaku una akili sana ambayo machao wote wameishindwa, na sasa sijui hako kaelimu kako kakuungaunga na dagaa wa Kigoma, maana umeona huyo Shehe Majini hajamtaja Diamond na wewe sasa chawa Diamond umeona bora umkosoe. Haya bana, alafu alafu namsifia Harmonize, ungemalizia labda Harmonize. Jamani. Unasema kwamba bora maana nilikuwa natafuta jibu sioni, hichi kijitu kifupi sikipendi jamani mimi. Sheikh Sharif Majini ndo nani? Unasema kwamba Mwijaku unaona umepanic baada ya Harmonize kulinganishwa na Rayvanny, lakini ndo level zake. Lakini vile vile hamfikii tu hata Rayvanny kwa sasa hivi. Harmonize asubiri kwanza. Huyo anasema kwamba wanaume acheni, okay, sema tetea ugali wako kaka. Wasema kwamba basi takataka ni wewe Mwijaku. Wanasema kwamba mbona hata wewe ni takataka tu Mwijaku, pimbi mkubwa wewe usiokuwa na akili na haya. Wanasema kwamba naona umeumia sana, lakini ukweli ndo huo. Rayvanny ndo level ya Harmonize ndo level ya Rayvanny, na Rayvanny sometimes anamzidi baadhi ya vitu. Wanasema kweli machizi wa siku hizi wanavaa vizuri sana. Wanasema hadi sasa bado sijampata mwanaume wa maisha yangu, okay? Wanasema kuliko Ndugai kujiuzulu, bora ungejiuzulu wewe Mwijaku mpumbavu usiyekuwa na akili. Wanasema kwamba chizi wewe takataka, si ndo akakuajiri, atakufukuza upate mhao tena. Kaa kwa kutulia wewe, mheshimu bosi wako. Wanasema kwamba kweli bana ameanza mwaka na kiki ambazo hazieleweki, huyu naye atulie kabisa huyu Sheikh Sharif. Wanasema kwamba mbwa huyo mganga wa kienyeji. Wanasema takataka ni wewe wanasema kwamba kwani Harmonize yuko wapi? Ujue Kiba naye hamtendei haki, anakuja anapotea. Jamani sasa hivi hali kwa Harmonize sio nzuri jamani, kwenye swala la mziki. Wanasema kwamba du, nimeshtuka sana ise mwamba wewe ni mnafiki kumbe. Wanasema kwamba kwani tatizo ni nini mdogo wangu? Mbona wewe unatoaga maoni yako na tukupingi? Mwache na yeye pia atoe maoni yake. Yeye kaona hivyo, mwache atoe maoni yake. Haujalazimisha kumsikiliza. Wanasema kwamba wewe una mbele, wewe hauna mbele wala nyuma Mwijaku, afu unamuongelea Sheikh Sharif ambaye kakuzidi kila kitu. Kaa kwa kutulia wewe, na uheshimu wanaokuzidi. Kaa kwa kutulia na uheshimu wanaokuzidi, utakuja kupotea. Shauri yako, endelea kufanya mambo ya kijinga, sisi hatupo, yetu macho tunakutazama tu.